Asante kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mpatie neema yako.
Amina.
Mbariki anapotoa uelekeo wa taifa, anaposimamia nchi hii, awe na hofu na wewe.
Amina.
Mlinde na kumtunza, ukimbariki na wasaidizi wake wote, mawaziri, wabunge, viongozi wa mkoa, wakuu wa mikoa na wilaya, tunaweka mikononi mwako katika mchana huu wa leo.
Tuliombea nchi yetu ya Tanzania, tuliombea rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu, lakini pia tuliombea mawaziri na viongozi wote wa nchi hii.
Tumeombea pia nchi yetu ya Tanzania, tumeombea pia viongozi wa kanisa hususan ngazi zote, ili Mungu aendelee kutupatia amani, tuwe na nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu.
Kwa hiyo tukiwa kama wanakwaya tumeamua kufanya kongamano ambalo ni la maombi kwa ajili ya kuombea nchi yetu na taifa letu. Maana pasipokuwa na amani hakuna kinachoweza kufanikiwa. Kwa hiyo tumeamua kuiombea nchi yetu, tumeamua kuombea viongozi wa nchi yetu ili Mungu aweze kusaidia kuwe na amani tunapoenda kufanya mikutano yetu hii, kuweze kuwa na amani ili tukafanikiwe na jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Nashukuru sana kuwa katika kanisa la Mombo na pia kuwa na kwaya ambayo imekuwa ni baraka kubwa sana katika kanisa letu. Hata leo, siku ya leo, wakati wa kuombea viongozi wa nchi na viongozi wa kanisa, kwaya hii imeshiriki kikamilifu na imetubariki sana.
Pia tumekuwa na nafasi nzuri ya maombi kwa ajili ya kuombea taifa letu. Tumemwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, tumeombea mawaziri, tumeombea hawa wabunge na wakuu wa wilaya, kwamba tuendelee kuwa na nchi ya amani na utulivu, ili tupate muda wa kufanya mambo yetu, ili tupate muda pia wa kufanya kazi ya Injili bila vikwazo. Kwa kweli Tanzania ni nchi nzuri ambayo imebarikiwa kuwa na amani, kuwa na upendo. Na hivi basi kila mmoja popote alipo awe na muda huu na nafasi za kuombea taifa letu.
Maombi yana nguvu, na leo tumeshiriki ibada ya pekee ya kuombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuombea rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, maana tunaamini ya kwamba ni maombi pekee tunapoweza kumwombea ndipo ataweza kuongoza taifa letu kwa ustadi ambao Mungu anautaka. Lakini zaidi ya yote, katika siku ya leo tumeombea viongozi wetu wa kanisa kuanzia General Conference na union zetu na division na conference zetu. Na zaidi ya yote tumeombea taifa la Tanzania kuwa na amani.